Na nitaendelea kulia kwa timu yangu, nitaendelea kulia sana. Nimeumia leo kwa sababu ya Simba. Nawaambiaje? Simba hii sio ndoto.
Wiki iliyopita kilio, wiki hii kilio.
Nasemaje, ni ndoto ambayo ndoto ambayo tunataka tufike kuchukua kombe la klabu bingwa, ni ndoto.
Kwa hiyo haiwezekani tena.
No, hatujasajili mbele. Simba hajasajili mbele. Tunauaga mbele sisi, tunaumia mbele, mfungaji hamna, uchu magoli hamna. Yaani leo usimzungumzie referee kama beba Yanga, usimzungumzie si nani, sio kweli. Simba hatuna mmalizaji. Kocha Lee anatakiwa ajipange vizuri sana. Tunaumia sisi mashabiki, wanachama ndio tunaumia. Yeye anachukua mshahara wake, anajua anaendelea mbele ya safari. Sawa. Game ya leo Mugalu katuumiza.
Cha kuzungumza sasa.
Kitu kimoja tu, mwana Simba, wachezaji wapya. Mimi kwenye kiungo, sijui mshambuliaji huku, kiungo mshambuliaji sina maneno. Ila yule namba 9 yenyewe hatuna mfungaji, hatuna.
Kwa leo vikombe bwana hata havipo kabisa.
Tumekosa kombe letu la
Umevitupa sasa.
hajatupa, amechukua Yanga. Mimi nawapongeza Yanga, wako vizuri, japo kwa timu yao ya kuungaunga, lakini wanashikamana.
Timu ya kuungaunga lakini ndio hivyo imewafanya kibaya leo.
Ndio maana ambaye nimewapongeza Yanga. Yanga nimewapongeza. Mimi leo naondoka kwa huzuni, ila timu yangu mimi wale watu muhimu sana kama Almasi, haki ya Mungu nakwambia. Ndio maana unaona watu wenzetu kule wauza wachezaji. Lakini kwa sababu tuna tamaa hela tunauza Almasi. Leo kama haya yanatokea.
Pole bwana.
Poa.
Mashabiki wa Simba bwana wanalia kweli kweli. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Arab Joto.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba kindakindaki.
Naona yani unalia kweli kweli.
Acha nilie mkubwa. Kwa mchezo uliochezwa hapa kidogo sijauelewa, kwa sababu mwanzo sisi Simba Day tumeonesha vifaa, lakini pia wenzetu hawa wametumia makosa yetu, lakini hatuwezi kusema lolote. Mimi ninachoweza kusema tusubiri ligi, mambo yatakuwa moto.
Wewe umevua na jezi kabisa, yani hutaki hata kuivaa.
Hapana mkubwa, mimi jezi yangu iko ndani ya moyo wangu, siwezi kujionesha, lakini mimi ni Simba kindakindaki. Ila nachowaambia hawa wanafurahi kwa zamu wenyewe. Sisi tulifurahi, lakini na pia na wenyewe leo wamefurahi, lakini ndio mara ya mwisho yao kufurahi. Watakuja kufurahi kuona Simba wanafanya vitu vizuri hapa, na msimu huu tunawahakikishia tutachukua kombe bila kufungwa na timu yoyote.
Basi tunasubiri.
Asante sana.
Inauma ile itabidi nizoee.
Pilau limeingia mchanga bwana.
Hapana, tatizo sisi mpira wa kichawi tushaacha.
Mazito.
Hapana, kinachotuumiza mpira wa kichawi tumeacha. Mzee anataka aweke mpira zaidi uwanjani, na wakati wenzetu bado wanaendelea na ule mpira wao kuloga zaidi. Kwa sisi kinachotuumiza, kwa sababu mpira wa Kiswahili tunaenda kuudiliti, tunataka mpira wa uwanjani zaidi. Wataloga kwenye mpira wa Simba na Yanga, ila sidhani kama wanaweza kuloga kwenye mipira mingine. Na ndio maana walishindwa kuloga klabu bingwa kwa sababu uchawi hauruki mipaka. Haina noma.
Niambie ndugu yangu, niulize chochote.
Naona maumivu kweli kweli bwana.
Maumivu namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpira ndio hivyo, dakika 90 au sio? Kuna kupata, kuna kukosa.
Wiki iliyopita maumivu, wiki hii maumivu pia.
Sijui tatizo ni nini, lakini hivi vipigo ndio vinaenda kutufungulia njia. Yaani tunaanza kuwa wazuri zaidi kwa sababu hatuwezi kushamili hivi vipigo, kwa sababu kocha atakuwa anatakiwa aelewe. Mimi sawa, refa mwachana naye, refa tunajua leo katuua vibaya sana, lakini pote la pote. Mimi naangalia tumekosa vipi, umeelewa vizuri? Mimi nachoangalia tu, muda mrefu mimi nazungumzaga watu wanaona kama huyu namna gani. Kocha ananiua mimi, kocha tu. Ananiua wapi unajua? Ananiua, unamtoa Sakho yuko spidi, unamwacha Mugalu kakosa goli 6 za wazi. Basi sawa, unamtoa Lunga ambaye alikuwa yuko on fire, unamwacha Mugalu dakika zote. Kwa nini? Kampa nini yule kocha? Una masteka watatu, mmoja mpaka dakika 50 kwa mashindano kama yeye hajakufuatia lolote, toa weka mwingine. Lakini anamwacha masaa yote rafiki yangu dakika zote 90 anakosa magoli. Sio siku yake hakuwa na bahati basi kocha elewa hilo. Ingiza watu wakafanye kazi. Unatoa watu na Sakho alikuwa anakwenda vizuri kipindi cha kwanza alikuwa anawapeleka kila saa. Kwa nini amtoa?
Kingine
Amezingua. Kwa hiyo kocha leo hajacheza nafasi yake. Naam.
naomba niseme sitaki kwenda mbali sana kumlaumu kocha na refari. Naomba niseme tu kwamba leo game imetukataa na game haikuwa vizuri kwetu, na wenzetu wametuini, wametumia mbinu nyingi, wametupiga goli moja. Kingine nataka nimlaumu kidogo kocha. Kuna huyu Kibu kwenye game ya TP Mazembe kuna kitu kakionyesha. Hivi unamwechaje Kibu unamuingiza Dilunga? Kibu ana uwezo mkubwa, alionyesha performance kubwa kwenye game ya TP Mazembe, na angalau angekuwepo kidogo kuna kitu kingeonekana. Sitaki kuongea mengi kwamba eti nimfundishe kazi, ni yeye na maamuzi yake, ni yeye kajua anamweke nani amweke nani. Pale mbele sasa hivi nataka nizungumze kitu kimoja. Pale mbele kwa kweli kuna ufu, kuna kifo kimetokea. Yaani pale hamna kitu. Boko kaingia, Mugalu yupo pale, lakini kuna kitu kimepotea pale. Masuala ya magoli pale sasa hivi naona kama yamepotea vile. Hapa katikati kidogo panaonekana pa kuna uhai, beki kuna uhai, lakini mbele pale wewe unamuona Mugalu anakosa goli karibia 8 6, anapiga mashine unakuta zinapaishwa. Hatukatai labda mbinu zimekuwa ni nyingi, labda watu wamejiongeza kwa watu wasiojua mpira, lakini nataka niongeze mbele pale pameumia babu. Boko pale anakuta anapambana na mtu, yani ile confidence ya kujua kwamba hapa nataka nipige mpira uelekee golini, hata shuti moja la kusema mjomba linatufariji sisi hatuna. Hatuna. No way out. Tunaanza ligi. Naomba tu nisipeleke lawama nyingi nikaonekana kama vile eti ndo gembu, eti ndo tunalaumu. Naomba tuseme tu kwamba ndo mpira umetokea, wametuini sehemu ndogo, wameshinda goli, wamepata kombe, kikombe cha sadaka. Sisi tumeshinda mara 6 na wao mara 6. Mzani umefanyaje? Umebalance. Kwa hiyo tunaanza ligi. Naomba Gomez, sitaki nikufundishe kazi kama mtu wa kazi. Mko watu watatu pale. Mko watu watatu. Naomba mfanye kazi. Hatuhitaji maumivu katika mioyo yetu. Hatuhitaji kuteseka tukiwa mitaani. Tunahitaji mfanye kazi kadri ya uwezo wenu. Hatuwatumi kazi, ila kama nyinyi mnajua kwamba mashabiki wanaumia kwa jinsi gani. Leo uwanja sisi tumeutengeneza sisi, tumejaza sisi, asilimia kubwa wao hawajakuja kwa ajili ya kuogopa. Lakini nataka niongee tu kitu kimoja. Gomez, mimi sikufundishi kazi kama master mwenyewe unaojua kazi. Mko watu watatu, fanyeni kazi kwa mnavyoelewa. Hatuhitaji lawama tena msimu huu. Tunahitaji ubingwa. Hatuhitaji lawama, na klabu bingwa isiwe kama hivi. Hatuhitaji kucheza na hizi takataka. Hawa tunajua wanafly kipindi cha kwanza mwanzoni, wanafly mwanzoni. Wanaongoza ligi kwenye dakika za mwanzo kwenye pointi 35, lakini mwanaume unakuja ana pointi 20, anakuja anavuka. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wenzangu, msiumie moyo kwa matokeo yaliyotokea. Ndio game, ndio mchezo, kufurahi kwa zamu. Kwa hiyo tujipange kwa msimu huu unaokuja. Tarehe 26 tuko na biashara. Nashukuru wana Simba mmekuja kwa wingi kuisupport Simba yenu. Asanteni sana.